Kabisa. Ngoja nijaribishe. Huwezi. Mimi nacheka tu. Akiongea na mimi anaisikia sauti ila hanioni. Lakini tuko wote hapo mezani. Mimi naomba tu muamini kwamba Mungu anatupenda mno, tena ametupendelea. Sasa mtaandika vitabu vingapi jamani? Eh? Ila usituchanganye. Usituchanganye. Wewe ni ushuhuda kweli.
Neno. Baba, namshukuru Mungu. Kuna jambo nilisikia jana BBC wakitangaza kwamba viongozi wa G7 wameamua kufanya mkutano kwenye kisiwa cha Sicily kwenye mlima ili kuiangalia fursa na mwangaza mpya ambao umetokeza bara la Afrika, kilomita 200 kutoka walipo mpaka bara la Afrika ilipo, kwamba Afrika inaonekana ina mwangaza mpya, na ndio maana wameamua wafanyie mkutano pale ili waweze kuiangalia hatma mpya na mwangaza mpya unaotoka Afrika. Ushuhuda wa pili, jana vile vile kulikuwa na tamasha la Kiswahili la maprofesa wote duniani kujadili chanzo cha Kiswahili.
Chanzo cha Kiswahili ni Mungu. Waambie chanzo cha Kiswahili ni Mungu. Shika neno. Yule dada yuko wapi yule mkuu wa taasisi ya Kiswahili? Hajaja leo. Wasisumbuke. Chanzo cha Kiswahili nani? Ni Mungu. Wanahangaika bure. Si waje tu hapa wajifunze. Chanzo. Chanzo ni Mungu hapa. Alafu waandikie hao walioko hizo kilomita 200. Waambie wasichungulie, waje. Waandikie, si wana email? Changu. Si wana email? Waandikie, waambie wasikae pale kwa kuchungulia. Waje kabisa. Waje. Maana watachungulia na kuchungulia, mwisho watadumbukia sasa. Waje. Mnasemaje? Mnaamini? Haya, kila mmoja amwambie Mungu, Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia. Mungu unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunapohimidiwa kwa mambo makubwa mazuri ambayo unaendelea kutufanyia. Tunakutukuza na kubariki na kuhimidi kwa kuwa umetufungua. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, neema zako ni za ajabu, baraka zako ni za ajabu. Baba, tunasikia kubariki, tunasikia kutukuza, tunasikia kuhimidi, tunasikia kutukuza, tunasikia kubariki kwa jinsi ulivyotupendelea, kwa jinsi ulivyo mzuri. Baba, nakutukuza na kushangilia kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo umeyatenda. Yes. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya majira ambayo unaisimamisha asubuhi ya leo, ambayo unamfutia mtakatifu ukomo wa kuishi juu ya nchi. Tunakushukuru kwa kuwa wewe mwenyewe umeamua kuja kuishi juu ya nchi, kwa kuwa watakatifu ambao ni bora leo umewapata. Tunaomba usamehe kwa kuwa sisi wenyewe tumekiri ya kwamba tulikuwa na mashaka na wasiwasi na hofu na hofu, lakini kuanzia leo hiyo wasiwasi na mashaka na hofu tumeifuta ndani yetu, haitaendelea tena. Mafundisho mabaya ambaye hata sisi wenyewe Tulikuwa tunafundisha yanayotokana na wasiwasi na mashaka na hofu, tumeyafuta kuanzia leo. Tunalibariki jina lako kwa kuwa hatutarudia tena kuwapotosha wengine au kuwazuia wale ambao wanataka kuingia. Leo tunavunja kambi za uchunguzi, kambi za utafiti. Kuanzia leo tunawaita na kuwakaribisha waje ndani ya kanisa kujifunza. Tusamehe, turehemu kwa ajili ya majira na nyakati ambapo hizo kambi ziliendelea. Hata Musa alichunguzwa, Yoshua alichunguzwa, Elia Tishbi alichunguzwa, Elisha alichunguzwa, Yesu alichunguzwa, Petro, Paulo, Tito, Timotheo alichunguzwa, Elia, Adamu wa pili alichunguzwa. Sasa na wewe unachunguzwa. Tunaomba tusamehe kwa ajili ya hiyo tabia ya mtu na mwanadamu ambaye ilikuwa bado ndani yetu. Leo tumefuta hiyo majira ya kuchunguza wewe, tumekubali kwa sadaka ambayo tumetoa leo. Tunainua majira ambayo umemfutia mtakatifu ukomo wa kuishi juu ya nchi. Tumelikubali hilo jambo, ile majira ambayo takatifu ilikuwa ni kufa na kuzikwa, tunaifuta kila mahali, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Kuanzia sasa hivi takatifu ataishi milele, akikuzunguka wewe, akikuabudu wewe. Tunalibariki jina lako kwa haya uliyoyatenda siku ya leo. Asante kwa ajili ya hii majira ambayo imesimama kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Majira hii inaonekana kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa. Majira hii inaonekana kwenye jua, mwezi, nyota. Majira hii imesimama kwenye sayari zote, anga zote, lea za nchi, majabali na mapango. Majira hii imesimama kila mahali kwenye wadudu na wanyama, ndege, miti na mimea. Majira hii ya mtakatifu kufutiwa ukomo wa kuishi juu ya nchi imesimama kila mahali kwa weupe, wekundu na weusi. Tunalibariki jina lako kwa kuwa hakuna afutaye haya ambayo umeyatamka wewe siku ya leo. Kila aina ya wasiwasi na mashaka iliyokuwepo ndani yetu leo tunaiteketeza kwa hii damu yako. Asante kwa kuwa jambo hili limetokea kwa utukufu wako, kwa damu yako imekuwa.
Imekuwa hiyo baba, imekuwa, napokea, imekuwa sasa.
Mwambie Mungu asante Baba, nakushukuru sana kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, jina lako lisujudiwe. Tunasikia furaha ya ajabu kwa majira ya kutisha ya ajabu uliyoisimamisha leo. Tunasikia kushangilia na kutukuza kwa hayo uliyotenda kwa damu yako. Imekuwa.